Okay, kila mwanadamu au kiumbe aliyeumbwa na Mungu ameumbwa kwa kusudi maalum kwa ajili ya kazi fulani ambayo Mungu amemuumba kwa ajili ya kuitimiza. Maisha yetu ni kama kitabu, tunapitia changamoto nyingi na mambo mengi ambayo yanatufanya tuweze kukata tamaa katika safari yetu hii ya kulifikia kusudi la Mungu ambalo ametuumbia. Lakini katika yote tunapaswa kuto kukata tamaa, kwa sababu maisha yetu tunapopitia kwenye changamoto, changamoto zisitufanye tuione changamoto kama changamoto, lakini tuone changamoto kama fursa ya kutupeleka sisi kwenye hatua nyingine ya mafanikio. Watu wengi huwa tunaziangalia changamoto zetu na tunafikia hatua ya kukata tamaa na kushindwa kuendelea kabisa. Lakini kwa sababu Mungu ametuumba kwa kusudi maalum ili tuweze kufika kwenye hatua fulani ya mafanikio yetu, hatutakiwi kukata tamaa, hatutakiwi kuona changamoto kama ni kitu cha mateso, hatutakiwi kuona changamoto kama ni kitu kibaya. Changamoto zinapokuja kwenye maisha yetu inakuja na fursa, ili tuitumie hiyo fursa kuleta matokeo fulani ambayo yatakuwa ni matokeo chanya kwenye jamii iliyotuzunguka, watu wetu wa karibu, marafiki, ndugu na jamaa. Kwa hiyo ningependa kuwaambia vijana wenzangu, wa baba kwa wamama, wazee kwa vijana, ya kwamba katika changamoto zetu tunazozipitia kwenye maisha yetu ya kila siku, tuzichukue kama fursa ya sisi kuweza kufikia mafanikio yetu. Kwa mfano mrahisi tu unaweza kutoa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kuna kipindi tulipitia changamoto ya corona ambayo kiukweli ilileta athari nyingi kwa taifa letu la Tanzania. Lakini katika changamoto ya corona watu waliitumia ile changamoto kama fursa ya kuweza kujipatia kipato. Watu waliweza kuuza malimao na vitu kadha wa kadha ambavyo viliwapatia kipato. Kwa hiyo sisi kama vijana, ziko changamoto nyingi tunakutana nazo, whether ni kwenye masomo au ni kwenye biashara tunazofanya, kwenye kazi tunazofanya. Hizo zote tunazokutana nazo zisitufanye tukate tamaa, kwa sababu mtu yoyote ambaye ni mpambanaji hatakiwi kukata tamaa, kwa sababu yule anayekata tamaa hawezi kuifikia ndoto yake kwa uharaka. Kwa hiyo ninawatia moyo ndugu zangu, ninawatia moyo vijana wenzangu mlioko sehemu zozote, ya kwamba maisha yetu sisi Mungu ametuumba kwa kusudi fulani ili tuweze kutimiza yale ambayo Mungu ametutaka tuyaenee. Kwa hiyo hatutakiwi kabisa kukata tamaa kwa ajili ya chochote ambacho tutakutana nacho kwenye maisha yetu. Kisha mlikuwa na mimi mwanazuoni, mwanafunzi, mwanasheria wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ningehitimisha tu kwa kusema kwamba changamoto ni fursa. Tuzitumie changamoto zetu kama fursa, zituletee matunda chanya, zituletee matokeo chanya ambayo yataweza kutufikisha kwenye hatima zetu zilizo njema. Asanteni.